Vikundi 76 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika wilaya Ilala hapa Dar es Salaam vimepatiwa mikopo ya asilimia 10 kiasi cha shilingi bilioni 2.9, ikiwa ni utekelezaji wa takwa la kisheria la utoaji fedha kwa makundi hayo maalumu kwa ajili ya shughuli za ujasiriamali na uzalishaji.
Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo akizungumza kabla ya kutoa hundi kwa vikundi hivyo amesema halmashauri ya jiji imekuwa ikitekeleza mpango huo wa utoaji fedha kwa wakati na kuwataka wanufaika wa mikopo hiyo kuhakikisha wanarejesha ili vikundi vingine vinufaike na mikopo hiyo.
Nendeni katekelezeni miradi yenu kama mlivyopanga na mlivyopitiwa na wataalamu, na nendeni kasimamieni biashara miradi ambayo mmeiomba, na mtakapopata faida baada ya biashara au miradi ambayo ninyi mmeiomba, chonde chonde wana wajasiriamali wenzangu, kama alivyosema ndugu yangu mstahiki, nendeni kazingatieni baada ya faida, cha kwanza hakikisha unafanya marejesho.
Tuna haki Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala kuona kwamba wale wote walokopa warudishe, walau wenzao nao pia wakope. Kwa hiyo ni kuahidi mkuu wa wilaya na mkurugenzi na madiwani, Chama cha Mapinduzi kitashirikiana nanyi kuona kwamba fedha hizi zinarudishwa ili wanufaika wengine wapate kunufaika.
Kaimu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Amani Mafuru amesema pamoja na mpango mzuri wa kuyawezesha makundi hayo bado wanakabiliwa na changamoto ya urejeshaji wa mikopo hiyo, huku baadhi ya vikundi vikisambaratika na vingine kutelekeza miradi walioanzisha.
Pamoja na jitihada hizi za kutenga na kutoa mikopo, lakini bado tunaendelea na mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba tunasimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi hii ya vikundi na kufuatilia marejesho, kwa sababu katika baadhi ya maeneo kutokana na uzoefu urejeshaji umekuwa ukisuasua, ikiwemo kutokana na sababu mbalimbali. Na nini tulichokifanya, mgeni rasmi? Tumehakikisha kwamba sasa tumeunda timu za ufuatiliaji katika kila jimbo na kila kata, na tunafanya ufuatiliaji huu kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.